So by the power of the blood of Jesus, God is going to give you strength. As he has said that he's going to give us strength, he has given us the blood of Jesus. He can strengthen you. Na anasema ya kwamba ataenda kuchukua. He is going to uphold you with his hands. Hallelujah. He is going to uphold you. Hiyo nimesema Isaiah 41 verse 10. He is upholding you with his hand. He is strengthening you. He is your God. Fear not. You have the power of the blood of Jesus. You can access to God by the blood of Jesus. You can pray to your family. You can pray to your business. You can pray to your life. The blood of Jesus Christ. Kila wakati jifunike, kwa sababu tulisema ina protection. This is going to protect you. The blood of Jesus. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Fanya hivi, Bwana asifiwe. Na nguvu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukijua hiyo siri ya kwamba mpaka kuna agano ya damu ya Yesu, utasimama imara na utajua wewe ni nani katika ufalme wake Mungu. Kwa hivyo wakati utakuwa unaenda tu katika presence yake Bwana, unajua kwamba uko na access to God through the blood of Jesus Christ. Even today, the situation that you might be in today, just look up. You have access of the blood of Jesus Christ. Just go to God and tell God, I know, Father, I have that relationship with you. I have that intimacy. And I know, God, you know me. He knows you by your name. He understands what you are passing through. He knows what is before you. Anajua kenye kiko mbele yako. Anajua mlima ambao unaupanda. Anajua shida ambazo unazipitia. Anakuelewa sana. Achilia Bwana, jiachilie mikononi mwake Bwana. Achilia damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yako. Enda katika kiti chake cha enzi kupitia damu ya Yesu Kristo, na mambo yote itakuwa shwari. Nataka tuombe pamoja katika jina la Yesu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru Baba kwa damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, Mungu wetu, damu ambayo Bwana imetuwezesha kuingia Baba katika kiti chako cha enzi Mfalme. Ni asante Mungu wa rehema kwa kutusafisha na damu ya Yesu, na umesema ya kwamba Bwana unapotusafisha Mungu wetu unasahau. Jehova Mungu, ni asante kwa neno lako. Tunakushukuru Baba, tunapokuja Baba katika kiti chako cha enzi, Bwana unatuambia kwamba we come and we feel your presence, oh God, in the name of the Lord. We come, Jehovah God, in your throne of mercy with the boldness, Lord, oh God, in your presence, in the name of Jesus Christ. How I pray, Jehovah God, that through the blood of Jesus Christ, we have a supernatural peace, oh God. I declare peace to each one of us this morning in the name of Jesus. I declare peace that surpasses our human understanding. I declare peace upon us, oh God, in the name of Jesus. My Father, I pray that through the power of the blood of Jesus, we can feel the presence of God. Even this morning, Jehovah, we are feeling the presence of God in our midst, to my Father. We thank you, Lord, by the power of the blood of Jesus, there is communion, oh Jehovah. We want to say thank you. Thank you, Father, for the new covenant. My God, thank you for God, you have chosen us. There is that agreement, dear Lord, as we come into the throne of mercy. There is that seal, there is that covenant, an agreement, to my Father. And we declare, Jehovah, every time we come to you, we come to the boldness of God in the name of Jesus. Bwana, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa wapendwa wote ambao Bwana atasikia Baba kaa injili hii Mungu wetu, naomba Bwana ikabadilisha watu, ikaleta mabadiliko kila hali Baba iko na masikio ikasikia sasa kupitia damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana. Bariki kila mmoja wetu Bwana asubuhi ya leo Baba, Mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amina, sema amen. May God bless you. Thank you, Father, for the blood of Jesus. Thank you, Father.